Baadhi ya wafanyabiashara wakuu mjini Malindi, kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka serikali kupitia mamlaka ya barabarani kuu nchini kuharakisha upanuzi wa barabara ya Malindi kuelekea Mombasa na Lamu ili kuwapunguzia hasara wanayopata kwa sasa.
Wafanyabiashara hao wanadai kuwa wamepata hasara ya mamilioni tangu mamlaka hiyo ilipofanya ubomozi na kisha kupotea bila ya kuanza ujenzi rasmi wa barabara hiyo. Nzomolo Wanje anaarifu zaidi.
Bunge la Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo mamlaka ya barabara nchini iliweza kutekeleza ubomoaji hapa na hadi hivi sasa haijaweza kutekeleza mradi wake ambao ilikuwa imepania.
Na wapangaji wangu ambayo nategemea katika chakula yangu. Sasa hivi wameanza kutoka moja baada ya mingine kukosa biashara kwa ajili mali yao haiwezi kufika mlangoni. Sababu yote ni hizi mambo ambayo mbaya yamefanywa watu ya transport, Ministry of Transport, ambayo imevunja hii culvert yote ya maji kwa sababu unasema watapanua barabara, na hivi sasa zaidi ya miezi misita minane hakuna kitu imefanyika.
Kusema ule kweli, hii barabara imetuathiri kubwa sana, sababu sisi ni wafanyi biashara. Barabara ikiwa imechimbwa hivi, customer akija kama ako na gari kuingia huku ni ngumu.
Kwa sasa basi, wafanyi biashara katika eneo hili wanalalamikia hatua hii na kuitaka serikali kuharakisha mpango huu ili kuhakikisha kwamba biashara zao zinarejea katika hali ya kawaida.
Mimi kitu naomba serikali kuu niharakishe kutengeza hii barabara, manake imetuadhiri kama watu wa Malindi. Kama serikali ilikuwa haijajipanga bado kutengeza hii barabara, ilikuwa ni wasubiri mpaka wajue kwamba sasa tuko tayari kutengeza hii barabara ndio wavunje.
Tafadhalini wale ambaye wanahusika waje wakaangalia, watengeneze, wamalize hii mambo na mahasara ambayo inatupata.
Kilio hii inatoka kwa moyo, kwa shida, kwa watu wote. Mimi ni mmoja tu, lakini wako mamilioni nyuma yangu.